Mabingwa wa Mega Arusha Super Cup ni timu ya Nyota FC ya Arusha, ambapo wamefanikiwa kutwaa kombe hili baada ya kuisambaratisha Arusha City goli 1-0 katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Field Force kwa Morombo jijini hapa. Mashindano haya yameandaliwa na chama cha mpira wa miguu mkoani Arusha ADFA. Ni mashindano ambayo yalianza kutimua vumbi Juni 18 mwaka huu, yakishirikisha timu 20 zilizochuana katika makundi na hatimaye fainali.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo huu wa leo, kwa sababu mchezo ulikuwa ni mgumu sana, na sisi tushaambia Arusha City hatufungu mara mbili. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja kabisa hii mechi tunahitaji, tulikuwa tunahitaji sana katika hii fainali ya leo. Ya kikubwa lazima kila kitu kinakuwa na changamoto kidogo, lakini kutokana ni mwanzo ilisimama, imekuja tena, na maana wataboresha, itatusaidia kwa sababu tunakuwa busy zaidi kwenye sport kuliko tunapocheza ligi ya mkoa alafu tunasubiri mpaka mwezi wa 8 wa 9 ndio ligi ya tuje tucheze.
Tunashukuru tumemaliza mchezo wa fainali na matokeo kama mvyoona, tumepoteza kwa goli 1-0. Tumekubaliana na matokeo, ndo mpira. Wenzetu wamepata goli moja, wamefanikiwa kulilinda, na sisi tumepata nafasi zaidi ya moja, hatukuweza kuzitumia. Kwa hiyo tunarudi, ndo matokeo ya mpira. Tunamshukuru Mungu, tutajipanga mbele kwa ajili ya mashindano mengine na ligi ya mkoa. Ukiangalia timu zote, timu yangu ndio iliyochezesha vijana wadogo, na timu yangu ukiangalia wachezaji wawili watatu ndo kutoka nje, wengine wote ni under 20, na ndo tunalisisitizia liweke ili wazi kwamba ligi ya mkoa mwaka huu inatakiwa ichezwe under 20 kama TFF walivyosisitiza, ili vipaji viendelee kuonekana, na sisi tunaendelea kukuza under 20. Kwa hiyo hilo timu yetu tuko sawa na vipaji vipo vingi sana.
Mabingwa wa michuano hii ambao ni Nyota FC wamekabidhiwa kombe na kitita cha shilingi milioni 1, huku mshindi wa pili akizawadiwa shilingi 500,000, wakati wadau mbalimbali wakiwemo makocha wa timu shiriki pamoja na wachezaji wakihamasisha wadhamini wengi zaidi kujitokeza. Vile vile suala la uboreshaji wa viwanja nalo limeonekana kutiliwa mkazo ili kuyafanya mashindano hayo kuwa bora zaidi na kuibua vipaji vipya.
Wapinzani walikuwa wako vizuri, lakini bahati ilikuwa kwetu. Ya, labda niseme kitu kimoja kuhusu ligi hii. Ligi hii imekuwa nzuri, tumeona vijana wengi wa Arusha wakicheza na nini na nini. Lakini katika kitu ambacho mimi nilikuwa naona, nilikuwa naomba wadhamini wajaribu kuongezeka kutokana na sababu za kimaisha, ili hata wachezaji wanapokuwa wanacheza waweze kupata vitu kama morali, ili waweze kupambana vizuri. Lakini kwa wawekezaji pia waje wawekeze kwenye soka la vijana, timu ziwepo nyingi, mashindano yawe mengi ya kutosha. Nafikiri tukifanya hivyo soka la Arusha litaenda vizuri.
Game ilikuwa ngumu na changamoto za hapa na pale, ila matokeo ndo ameshatokea. Kwa hiyo mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa. Sasa finali matokeo ni mawili tu, mmoja lazima ashinde, mmoja lazima afungwe. So tumefungwa, tunamsifia mpinzani amefanya vizuri kwa kushinda. Tutakutana tena next time. Tunashukuru kwanza kuandaa mashindano yanaboresha mpira hapa kwetu, maana mpira umeshuka sana kwenye mkoa wetu. So tumefurahi sana mashindano kuwepo na tunaomba endelee kuwepo.
Nini soka ya Arusha, mimi ninaamini kwamba tukijitokeza kwa wengi soka hii inaweza kufika mbali, lakini sio soka tu, hata michezo mingine. Arusha na vijana wako tayari. Mwamko niliona hapa siku ya leo ni mwamko mkubwa sana. Mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya vijana nimesema kwamba nitakuwa mmoja wa wadhamini wa michezo hii. Ninaamini na mimi nitaweka input yangu, sio ya rasilimali tu, bali na uwezo wangu mimi wa kuweza kuconvince na kuingia katika ofisi tofauti za serikali tuweze kusaidia vijana hawa kwa lolote lile ambalo linawezekana.
Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Azam TV, burudani kwa wote.